Naitwa Hawa Ntarejea, sasa hivi na nyimbo yangu inaitwa Kucheka. Endelea kuangalia Kaskazini Mix na bila kusahau kusubscribe kwa kupata habari nzuri zaidi. Karibuni.
Kipindi hicho ambacho umeingia kwenye matatizo hayo, ulikuwa na familia, ulikuwa unaishi na familia, ulikuwa peke yako?
Nilikuwa naishi na familia, nilikuwa naishi kwa mama kwa sababu kipindi kile nilihama, nilikuwa naishi kwa baba, lakini ni kwa ndugu zangu kwa upande wa baba, kwa sababu babangu mimi ameshafariki. Kwa hiyo nilikuwa sina pia msimamizi mkuu wa kuniangalia, kunisimamia vile, nilikuwa niko mbali kidogo na mama.
Okay, na baada ya matatizo kutokea au kipindi uko kwenye matatizo, ulikuwa kwenye mahusiano yoyote ya kimapenzi au ulikuwa mwenyewe tu?
Nilikuwa niko mwenyewe tu. Yeah. Nilikuwa niko mwenyewe tu.
Okay, na baada ya wewe kuachana na mahusiano na Diamond Platnumz au kuingia kwenye mahusiano mengine?
Niliingia kwenye mahusiano mengine.
Na mahusiano hayo yaliishaishaje na mpaka sasa hivi yakoje labda?
Yameshaisha, niliingia katika mahusiano mengine, nikaingia tena katika mahusiano mengine. Yote pia yaliniumiza actually. Sikuenjoy vile. Nilifuatia mahusiano mengine, nikapata mtoto. Akafuatia mahusiano mengine. Yani ni hali ambayo niko najisikia mimi kwamba siwezi tena kutamani mapenzi, lakini kuna vishawishi ambavyo vilinikuta, nikajikuta tena naingia katika mapenzi. Na huyu wa mwisho ndo aliniumiza zaidi kwa sababu alinibadilisha mpaka dini, nikawa Mkristo. Alafu akaondoka zake akaniacha miezi 4 sijui 5, akaondoka zake sikumuona mpaka leo, mwaka wa 3 na inafika. Mwaka wa 3 na sijamuona kabisa.
Chanzo cha yeye kuondoka ni nini?
Sijui, alisema anaenda kutafuta. Alisema anaenda kutafuta, alafu ndo kipindi kile nikija kuhojiwa nikasema da, nyimbo ya Ntarejea siipendi. Yaani Ntarejea ile nyimbo nilisema siipendi kabisa, watu wakawa wanajiuliza kwamba siipendi labda kwa sababu ya Diamond, labda anaendelea na mambo yake mengine. Hapana, kwa sababu mimi tayari nimeshaingia katika mahusiano mengine, hapo ule nilikuwa naye aliniambia naenda kutafuta nitarejea, afu kashanibadilisha dini. Kwa hiyo ile hali mimi nilikuwa inaniumiza. Yaani nikiwaambia kwamba ndugu zangu, nikiwaambia hivi na hivi na hivi, huyu anafanya hivi na hivi, hawawezi kunielewa kwa sababu mimi niliyataka mwenyewe. Nakwambia uliyataka mwenyewe, wewe ulibadilisha dini mwenyewe, mtajua na wenyewe, unajua. Kwa nikawa najibaki, yani niko katika hali ya kubaki mimi peke yangu, nikawa na huzuni. Kwa hiyo pombe nilihisi ndio suluhisho kwangu, lakini ilikuja kuniletea matatizo.
Okay, na katika mahusiano ambayo ulikuwa na huyu ambaye uliweza ambaye alikubadilisha dini, ndio huyu ambaye pia umezaa naye mtoto?
Hapana.
Ambaye umezaa naye mtoto ni mwingine tofauti na huyu? Okay, nataka ni tuzungumze huyu ambaye ulizaa naye mtoto na labda mpaka sasa hivi mna mahusiano gani, na mtoto pia anapata huduma ya baba na mama sasa hivi?